Kuna mtu mwingine ambaye alifikiria ama anafikiria alizaliwa kuja kutusi Wakenya. Kuna huyo mtu ambaye anasema hii Kenya ni ya nyanya yake. Kuna huyo mtu ambaye anasema upande mmoja wa Kenya watu wengine hawezi kuingia. Huyu mtu anaitwa Gachagua. Juzi alianza tu kusema ati Wajackoyah asije Mount Kenya, ati huyo Wajackoyah anatuaibisha. Mkiniangalia na huyo Gachagua, nani amesoma? Gachagua is semi illiterate. Ukiona watu kama sisi ambao tumesoma, ukileta Gachagua karibu na sisi, masomo yake ni kidogo sana. Sisi wale ambao tumesoma sana tunasema this man is semi illiterate. Kwa maana tukiwa na constitution, constitution inaruhusu kila mtu kwenda kila mahali Kenya. Wewe ukiwa deputy president unakuja kuambia watu ati huyo mtu asikuje kwetu. Mount Kenya ni ya nyanyako. Na mimi nasema hivi, kitu chochote kikitokezea kwangu, Bwana Lawi, kitu yoyote kikitokezea kwangu, mimi siogopi kufa, lakini mkisikia tafanya imeniuma, mnajua ni kina nani. Maanake huwezi kutoka huko uanze kuambia watu wengine ati huyo mtu asiletwe. Mimi ni lawyer wa Sudi, mimi ni lawyer wa Sabina Chege, mimi ni lawyer wa Sankok, mimi ni lawyer wa maloya, mimi ni profesa ya maloya. Alafu nakuta mtu anatoka huko ati huyo mtu is an embarrassment. Eshabanga mbenanga nyala embarrass mtu kweli. Mimi sikusomea shule zingine. Mimi naweza kuweka zile university nimesomea mpaka mkachoka. Nimesoma university nyingi sana kule Britain, University of London, kule Kibaki alikuwa London School of Economics. Nimesomea University of Wolverhampton kule ambao Jacob Gowon alikuwa. Nimesomea University of Warwick, nimesomea University of York, nimekuwa lawyer London na nimekuwa lawyer wa hata wa Tanzania. Kule Amerika pia nimesomea University of Baltimore na nikahitimu huko. Alafu nakuta mtu ambaye hajaenda shule anasema huyu mtu mkileta hapa is an embarrassment. Yet mimi ndio na represent watu wa Mungiki. Mimi ndio na represent Maina Njenga. Mimi ndio na represent hawa Kikuyu wengi. Alafu nakuta hii mtu hii. Na huyu mtu Ruto achunge. Lawi. Ruto achunge hiyo, Wakalenjin wachunge hiyo mtu. Huyo mtu anataka kuchukua hii serikali ya Ruto. Ndio kwa maana ameanza sasa kuchukua ile chama ya Jubilee. Anafungana huko, anafungana huku achukue. Na Ruto sio mjinga. Ingawa tunapigana na Ruto, mimi najua Ruto is a very wise man. Ruto hawezi kubali mtu kusonga songa hivi. Na ajua anadanganywa. Yeye sasa ameanza kuwa askari ya chief kwenda kuchukua chang'aa na kumwaga. Na watu wengi kama sisi tumetoka kwa hiyo chang'aa. Kwani rongo? Abantu wengi barula mchang'aa. Hii chang'aa Uganda, Museveni pia alionja akasema hapana, hii lazima iuzwe. Ndiye akaifanya ikawa Uganda Waragi. Watu wengi Uganda wamesoma. Hata ikija mambo ya bangi, watu wanavutanga bangi. Si iliundwa na Mungu? Kweli rongo? Si bangi iliundwa na Mungu? Sasa ulize Mungu kwa nini aliunda bangi. Ukienda nje ya Canada, wewe acha kelele zako hizo. Ukienda hiyo nje ya Canada, Canada saa hizi uchumi wa Canada 75% ni bangi. Ile ya kutengeneza fiber. Hata zile ndege mkiingia saa hizi ziko na fiber. Yale magari watu wanaendesha saa hizi ziko na fiber. Ile masaa tumevaa saa hii iko fiber. Alafu unasema ndio mtu ya bangi. Bangi ya nyanyako. Bangi eh? Bangi haya. Mimi kama ningelikuwa rais wa nchi hii, hii mioyo yote ningekata nikatupa mbali sana. Ile Mumias nuclear ningeweka hapo, ningeweka shamba ya bangi hapo. Gunia moja ya bangi ama 50 kg ya bangi ni 3.8 million US dollars. Mnasikia msikii? Uganda wamelegalize. Zimbabwe wamelegalize. South Africa wamelegalize. Canada wamelegalize. America states zingine zimelegalize. Netherlands wamelegalize. Kwani mzungu ni mjinga kulegalize bangi? Na hiyo bangi ndio inakuwa kansa. Ukiwa na kansa sasa hii unapelekwa India. Hata ukiwa na AIDS wanasema ni kansa, unapelekwa India. Ukifika India unadungwa sindano ya matako, hiyo yote ni bangi. Hiyo ni dawa ya bangi.
Hata mtu akifungua kioski kule India, unakuta Wakenya wanatolewa hapa kwenda huko. Ukienda South Africa, kuna bangi ambayo inauzwa ya kutibu watu. Ikiwa kuvuta, wenyewe wamevuta bangi ya kutosha. Sisemi mambo mengine ati huyu ataenda hapa. Siku hizi hata nikienda shule kuongea na wanafunzi naambiwa headmaster anaandikiwa barua ati huyo mtu asikuja hapa. Hii serikali ni ya nani hii jameni? Wanakuchunga mpaka wanakuchunga huko ndani. Wenye kumanya hata wengine wanavaa ina underwear iko made out of fiber, imetoka kwa bangi. Endeni msome mjerevuke. Endeni msome mjerevuke. Nani amesema niko na degree 6? Sio 6, ni 14. Na hata hii degree zote hazinisaidii. Maanake unasoma unafika huko kurudi unakuta wajinga tu, ati ameenda university. Anaongea kizungu mingi. Kuwa kama Nuru Okanga. Kuna vinyangalika vingine vimeanza kutatiza Nuru kule Nairobi. Na mimi nataka kuweka hawa vijana kwa notice. Nuru no wefwe. Iko Oparanya amekubali Nuru. Weka tik. Oparanya. Sema vizuri. Oparanya. Raila Amolo Odinga. Eugene Wamalwa. Peter Salasya. Martha Karua. Niendelee. Wenye ameweka tik kwa Nuru. Kalonzo Musyoka. Na wewe ni nini kwenda kusumbua? Wewe ni nani kwenda kusumbua Nuru Okanga? Wewe weshi, ulishishi yenu. Nuru sio mtu wa kupigana naye. Nuru mahali amefika, yale ambayo anasema ulimwengu mzima inamsikiza. Na mahali ameanza hivi karibuni itakuwa ngumu sana kufikia huyo kijana. Mimi nimesikia mambo ya shamba hapa. Ati kuna wengine bwenyenye, hii shamba ni yenu. Wewe kuja nikupeleke Kakamega kwa Registry of Lands, tuone vile succession ilifanywa. Na hiyo succession kama ilifanywa kiholela, watajua sisi ni nani na sheria. Wewe utakuwa hapa, utazikwa hapa, utaendelea kuwa hapa na utaendelea uendelee mpaka siku ile nitakuwa rais, tupande bangi, nitakuja kupanda bangi yangu ya kwanza hapa. Wale watu wa kutembea na Ruto kutoka Kakamega na Mumias, wacha niwaambie, kwendeni mkule hiyo, kuna tumbunge kwa maindake shiniala na mama shiniala hana chirulanga ena esheba hana chirulanga ena mupamba akende koma imondo kaja bakana mjijajie wewe wenyewe. Mimi nitamalizia nikisema hivi, ikiwa wewe unajifanya uko na wahuni, unakuwa MP, unakuwa MCA, unakuwa waziri, unakuwa rais, hatuko na wahuni wa kusumbua watu na kupiga watu, wale magoons, wale magoons, wale walikuwa wanachinja watu Mumias, 42 brothers, wale walikuwa wanachinja askari Mumias, wale walikuwa wanachinja watu kutoka Butere. Saa hii wewe jaribu, tuko na macho huku nyuma na tuko na macho mbele. Na Mheshimiwa Okanga, usiweke hata geti, wacha wakuje na utembee. Kuna mbunge ambaye nimesikia ameanza kukimbiza Nuru na wale wakatili wa Mumias, wale wabwenyenye wa Mumias, ile mikora ya Mumias. Sisi pia ni wakora, wajaribu. Jaribuni kushika Okanga, ndio mtajua Okanga ako na nyuki zake. Wakati huu nitasema hivi, polisi wawe macho, manake life ya Okanga iko hatarini. Mumbuli ya kuishi mumbuli ile. Okanga ako na huru ya kuongea, ataongea kule anataka, aongee mchana, aongee usiku, msishike yeye na hii mikora. Na wale wabunge ambao walipiga kura yes, wale wabunge ambao wamepiga kura yes, kuanzia leo mkiwaona wakiwa kutoka Western, kimbiza hao, fukuza ibise kabisa. Mnasikia mamsikii? Akija kwa matanga, fukuza yeye, semeni fukuza yeye. Akikupatia pesa, tupia yeye. Akiletea upumbavu, tukana yeye. Maana hao sio Waluhya kamili. Watu wanakufa njaa hapa, watu wanakufa njaa, hawakufi. Hao wanaenda kupewa tu pesa nyingine shilingi 8 hivi. Tunakuja hapa tumefura tumbo, tunakuja hapa na gari nyingine sijui nini. Wenye kubeo weka mao. Mmesikia mjasikia? Esembo lango murono, embolango muwanga, embolango kama mtu wa Matungu, erulange Matungu, Okanga arulanga Matungu, Kakamega bulano khwakhemba basacha banga. Khwakhemba basacha banga Kakamega. Wakati Salasya alikuwa anajenga hii nyumba, mimi niliitisha Okanga, nikamwambia hata na mimi nitaongea na Gavana Barasa. Nikamwambia Gavana Barasa, usione kule juu, huyu ni wetu. Hata kama nalala huko napigwa na wajinga wengine ambao nitataja saa hii, huyu ni wetu. Tumepeana simiti ya kujenga hapa, Barasa pia amepeana kitu kidogo hapa, na mtoto wetu Salasya, semeni Salasya hoye! Salasya.